Wewe umerudi saa ngapi?
Violet. Nimetoka hata dakika 10 hazijatimia. Umeingiza mwanaume ndani, si ndio?
Mimi mwanaume tena ndani kwako. Hivi ukoje? Unajua una wivu sana, kuna siku utakuta humu ndani umekauka.
Violet, hata siku moja mimi hapa sijawahi kutumia kondom. Hata siku moja sijawahi kununua pakti ya kondom. Violet, umekuja nyumbani asubuhi. Hata dakika 10 Violet, kweli. Nimeikuta hii kondom chini ya kitanda changu. Ni nani?
Hebu nikufundishe jinsi ya mimi ninavyoitumia hii condom. Hii condom kweli imetumika, lakini sio matumizi yao unayosema wewe. Mimi naitumia kwa design hii. Umeona? Mara zote nikiwa peke yangu, nikiwa nimeboeka, hivi ndivyo.
Unaweza kuniambia nani aliingia humu ndani?
Unaniumiza sasa.
Nani? Violet. Klam tena ndani. Tena kwangu mimi. Umeoa? Kwa sababu yako. Kwa sababu yako.
Started from the bottom now here. Sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa kwa.
Ah, mamangu, una uhakika hujui chochote?
Ndio afande, sijui chochote.
Sawa, nenda. Ah, samani, mimi ni afisa upelelezi kutoka kituo cha kati. Ah, nilikuwa nahitaji kujua information fupi tu kutoka kwako. Tafadhali, naomba usinifiche chochote.
Sawa afande.
Sijui unafahamu chochote kuhusu chanzo cha kifo cha huyu marehemu?
Sifahamu.
Okay, sawa. Nenda.
Asante.
Unajua chochote kuhusiana na kifo cha marehemu? We dada. Nimekuuliza, unajua chochote kuhusiana na kifo cha marehemu?
Sijui.
Naomba usinifiche chochote. Kama unajua naomba uniambie ukweli.
Kiukweli mimi sijui kuhusu tatizo la msiba hata kidogo.
Malaya mkubwa wewe, njoo hapa. Njoo hapa. Malaya mkubwa wewe. Yaani watu tuko msibani hapa namdangia mume wangu, kumbe ujaja msibani umekuja kudangia wanaume za watu, si ndio? Yaani jamani kuna nini?
Jamani vipi tena?
Huyu malaya huyu, watu tunakuja hapa msibani tunalia kwa sababu ya msiba uliokuwepo hapa. Afa mume wangu atoka kidogo tu kashamchukua mume wangu.
Dada. Tupo msibani, hebu ongeeni taratibu basi.
Hajui kama ni msiba. Kilichofanya nichukue mume wangu ni kitu gani? Hili ni malaya. Koma. Nakwambia ukome mume wangu.
Vai.
Unasikia vizuri?
Vai, anaongea dada ni kweli ama uongo?
We dada, hadi msibani.
Kilichokutoa hapa kitu gani tuko tumekaa wote hapa? Huku uliko umeenda?
Nimeenda chooni.
Nakuuliza.
Ulienda chooni na mume wangu. Chooni na mume wangu. Yaani mume wangu yuko hapa. Anatoka mume wangu na chenyewe kinatoka nazunguka hivi nakuta hapo na mume wangu.
Dada.
We dada, hadi msibani, huoni aibu?
Subirini kwanza. Huyo mwanaume aliyofanya upumbavu huyu yuko wapi?
Lipo kule nyuma linaona hata aibu kuja hapa.
Nipeleke.
Twende.
Twende.
Twendeni huko.
Twende.
Afande. Haki ya Mungu, huu mtaa unanichanganya kwa kweli. Yaani upelelezi wa ile kifo cha yule marehemu sijaupata bado, kafa mtu mwingine. Afande.
Sasa hivi tu jamani.
Haki ya Mungu, huu mtaa unanichanganya.
Sasa sijui ni nini mpaka watu.
Sijafahamu yule marehemu alikufa vipi, kafa mtu mwingine.
Kwa sababu yako. Kwa sababu yako Violet. Na hivi ninavyokuambia, nitaendelea kukufuatilia kila hatua yako. Niko nyuma yako.
Started from the bottom now hey, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia.
Twende tukamwage razi. Mwaga maji tucheze kama kambale. Tena tucheze kama kambale.
Oh, mwanangu kakua.
Vipi? Amna mtoto ameniona?
Hakuna kuone nani. Yaani hivyo ulivyovaa kwanza umependeza. Ila kwanza samahani kwa sababu nimekwambia uvae hivi, Bailam siku hizi ananifuatilia hatari. Hivi ninavyoongea na wewe, yupo hapo nje. Nimemwambia shughuli za kike uruhusiwi kuingia. Kwa hiyo nimemzuga, yuko hapo nje. Kwa hiyo cha kufanya, fanya haraka haraka, lete hela, tufanye mambo uondoke.
Mimi nimekuja na shilingi 7,000.
Nini?
Si 7,000?
Wewe kumbe zipe zipe. 7,000 mimi. Kwa hiyo triki zote mimi zinazounda afu uje kunipa 7,000. Kwa hiyo na mimi wa 7,000.
Tufanye chap chap bwana. Usijue unajua sehemu zenye shughuli muda wote.
Ongeza hela.
Ah, okay. 10,000 twende. Nakuongezea 10,000.
Hebu subiri sasa, 10,000 10,000 unanivuta 10,000 condom.
Bora nibaki na stress wenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napwaya, bora nibaki mwenyewe kama kipindi kile, kabla sijui mapenzi, ngegoma wasinzoe, bora ngetupa kule haya maumivu sombe, nye anauma mapenzi ya moto hata upepe.